Someni kidogo hapo. Adawatu ahli albatili li ahli alhaq, adawatu ahli albatili li ahli alhaq. Kwa saa 1:30 inshallah, dakika 15 tuko nazo. Anasema Sheikh Abdallah Al-Humaidi hafidhahu Allah Ta'ala, Abdallah ibn Humaid ibn Sa'id Al-Hadrami Al-Yamani hafidhahu Allah Ta'ala, anasema adawatu ahli albatili li ahli alhaqi mustamirratun ila qiyami saa, uadui watu wa batil kwa watu wa haki ni wenye kuendelea mpaka kiyama. Uadui ni wenye kuendelea mpaka kiyama. Anasema wa inna min sunnati llahi ta'ala wa hikmatihi, hakika ni katika sunna ya Allah na hikma zake, an yakuna li ahli alhaqi a'da'un min ahli albatil, kuwa watu wa haki wana maadui katika watu wa batili. Kama qala jalla jalaluhu, kama anavyosema Allah jalla jalaluhu, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, na mfano wa hivyo tumejalia kila nabii anaye adui katika waovu. Kila nabii alikuwa ana adui wake, na kila dai ana adui wake, na kila alim ana hivyo ndivyo ilivyo. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin, mfano wa hivyo tumemjalia kila nabii aduwa minal mujrimin, ana adui katika watu waovu. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, na ametosha Allah Mola wako kuwa ni mwenye kuongoza na mwenye kunusuru. Wakafa birabbika hadiyan wa nasira, na Allah anatosha kuwa ni mwenye kuongoza kwenye haki. Wakati mwingine Allah anawaongoza hao hao maadui wanaongoka, na hili jambo ni mushahad tangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa. Watu walikuwa na uadui mkubwa, wanaongoka na wanafuata dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma sira unayaona hayo, kina Abu Sufyan, kina Ikrima, kina Khalid ibn al-Walid, na walikuwa ni watu wakali na wameua watu katika dini ya Allah. Allah akageuza nyoyo zao wakaongoka na wakawa ni masahaba tena wakubwa, wa hum fil janna insha Allah, na wao ni katika watu wa peponi kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii kuna hikma ya Allah kubwa katika hili, liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, sababu Allah hawachi waumini tu wakae hivi walivyo. Ma kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, hakuwa Allah ni mwenye kuacha waumini juu ya yale walionayo mpaka apembue mbivu na mbichi. Alkhabitha min at-tayyib, vibovu kutoka katika vilivyo vizuri. Hii ni katika hikma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Imam Ahmad bin Sinan al-Qattani rahimahullah, amesema al-Imam Ahmad bin Sinan al-Qattani rahimahullah, laisa fi dunya mubtadi'un, hakuna katika hii dunia mtu wa bid'a yoyote, illa wa huwa yubghidhu ahla al-hadith, isipokuwa na yeye utamkuta anawachukia watu wa hadithi, yani ahlus sunna. Anawachukia watu wa hadithi, yani ahlus sunna, anachuki na ahlus sunna. Fa idha ibtadaa rajulun, anapozusha bid'a mtu, nuzi'at halawatul hadithi min qalbihi, inaondolewa utamu wa hadithi katika moyo wake, utamu wa sunna kwenye moyo wake. Kwa nini? Kwa sababu ya bid'a aliyoizusha. Kwa hiyo chuki ni jambo ambalo limewekwa kwa watu wa batili dhidi ya watu wa haki. Waqala Abu Uthman As-Sabuni, na amesema pia Abu Uthman Ismail bin Abdurrahman As-Sabuni Ash-Shafi'i, katika maulama wa madhhabi ya Kishafi, anasema katika Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith, kitabu muhimu sana, na pia kuna sharh pia Sheikh Rabia kitabu hichi Aqidatu Salaf Ashabul Hadith. Al-Imam Sabuni anasema hivi, anasema rahimahullah ta'ala, wa alamatu ahli al-bid'i ala ahliha, na alama za watu wa bid'a juu ya watu wake, dhahiratun badia, iko wazi, iko dhahiri na iko wazi. Wa adhaharu ayatihim, na alama yao iliyo dhahiri zaidi, wa alamatihim, na alama yao, shiddatu muadatihim lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukali wa uadui wao kwa wale waliobeba sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wahtiqaruhum, Na kuwadharau kwao, wanawadharau watu wa sunna. Wahtiqaruhum lahum, na madharau yao kwa watu wa sunna. Watasmiyatuhum iyahum hashawiya, na kuwaita kwao watu wa sunna hashawiya. Aljahmiya walikuwa wakiwaita watu wa sunna hashawiya, yani ni watu wasio na faida. Alhashawiya ni watu wasio na faida, maana hashawi. Wajahalatan, na wanawaita wajinga. Tunaona wanawaita fulani jahil, haya hajui. Na hiyo ni tangu Alimamu Sabuni katika maulama wa karne za zamani sana, na mpaka leo utaona maneno haya ni hayo hayo, usulubu ni ule ule. Ukiangalia miaka ya 90 wakati kina al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala na kina Sheikh Al-Albani na wengineo katika maulama wakiwakataza watu al-khuruj ala ulati al-umur, walikuwa wakiwaita ulama al-haid wan nifas, la yafqahuna al-waqi', juhal, hawa ni wajinga. Maulama kazi yao wanachokijua ni hedhi na nifasi, hawajui alwaqi', yani hawajui mambo ya utandawazi na dunia inavyoenda. Hawa kazi yao ni hadathana na akhbarana, hukumu ya hedhi na nifasi, ndio majina yao. Lakini je, ni kweli Sheikh Albani hajui alwaqi'? Je, ni kweli Ibn Uthaymeen alikuwa hawajui alwaqi'? Je, ni kweli Sheikh Muqbil alikuwa hawajui alwaqi'? Walikuwa wanajua, lakini ni matusi kuwatukana maulama wa haq. Wa dhahiria, wakiwaita pia wengine dhahiria, hawa ni madhahiria hawa kwenye aqida. Kwenye aqida dhahiria. Kwa nini Ahlus Sunna hawafanyi ta'wili za nusus, wenyewe wanazipitisha. Wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal, hivyo ndio wanapitisha kama walivyonukuu masahaba, hivyo hivyo. Hanyika dhahiri, mnanukutu dhahiri, unajua an-nusus dhahirun wa batin. Kuna tawili ya ndani. Ahlus Sunna wakubali tawili wala tafsiri wa tahrif. Wenyewe wanatumia neno tawili kwa maana ya tahrif, kwa sababu tawili inda salaf tafsir. Kwa salaf tawili maana yake ni tafsiri ya aya au tafsiri ya kitu. Lakini hawa Aljahmiya na Mu'tazila na Ash'ari wakisema tawili wanakusudia tahrif, yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'iha, wanatoa neno kwenye sehemu yake. Aliyadu wanasema hapana, sio yadu, ni quwa au neema. Wenyewe wanaita tawili, lakini sio tawili. Halafu ukiwaambia haifai jambo hilo, ina maana tawili haifai. Hebu angalia Imam Tabari akisoma Qur'an, wa ta'wilu hadhihi al-aya. Nyinyi vipi bwana mnakataa tawili? Nyinyi hamjui? La, haikataliwi tawili, inayopingwa ni tahrif. Na hicho wanachokifanya wao sio tawili, ni tahrif. Umeelewa? Ni tahrif, kupindisha. Ima wanapindisha maana au wanapindisha lafudhi, au wanaleta kaifia ambayo pia haifai. Wa mushabbiha, na pia wanawaita ahlus sunna mushabbiha. Kwa nini? Wanasema ahlus sunna nyinyi mnamfananisha Allah na kiumbe. Mkisema Allah ana uso, mkisema Allah ana macho, mkisema Allah ana mikono miwili, mkisema Allah anaona, Allah anasikia, Allah ana saq wal qadam, Allahu ala al-arshi istawa, Allahu fawqa sama. Mkisema maneno haya ina maana sasa umeshasema Allah na kiwiliwili, mmemfananisha Allah na kiumbe. Lakini la, sisi tunathibitisha aliyothibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu masala ya sifa za Allah ni katika akhbarul ghaib, ni habari za ghaibu. Na wanaosoma balagha wanaelewa katika masala ya akhbar, imma tasdiq au takdhib. Mwenye kuleta habari ima asadikishwe au akadhibishwe, si ndio? Lakini habari za Allah na Mtume sallama la yahtamilu takdhib abada, yenyewe ni ukweli. Na haya anayotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika habari za ghaib, tumeamini. Tumeelewana eh? Takana uamini. Ama habari ya kaifia hajasema Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo inaingia katika alladhina yu'minuna bil ghaib, tunaamini ghaib. Sisi tumeambiwa Allah amesema, kilta Mtume sallam anasema mikono wakilta yadayhi yamin, bali yadahu mabsutatan, tunakubali. Bali yadahu kilugha inaeleweka kabisa, mikono yake miwili.
Mabsutatan, tunaelewa. Allah anasema akimwambia Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, inaeleweka al-yad. Sasa ukisema yadu hapa kwa maana ya yad, unajua yadu hapa kwa maana ya quwwa. La, hiyo ni tahrif, sio tawil. Hiyo ni tahrif, sio tawil. Kwa nini? Hii ni masala ya ghaib. Tikana uamini. Hal anta a'lamu billahi min Allah? Je, wewe unamjua zaidi Allah kuliko Allah? Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala katika matni Aqidati Alwasitiyya ana mukaddima mzuri akielezea msingi kuhusiana na masala ya sifa za Allah. Ametanguliza mukaddima akikupa msingi upite vipi kwenye sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Aya zinazungumzia sifa za Allah na majina ya Allah. Pitaje? Pita vipi? Huo mukaddima hawajaweza kuujibu watu wa falsafa na mantiki, wale wenye kupindisha sifa za Allah. Kwa misingi aliyoweka al-Imam rahimahullah, ameona hapana, sasa hapa haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo al-Imam Sabuni akasema wa alamatu ahli al-bid'i ala ahliha dhahiratun badiya wa adhharu ayatihim, na aya iliyo kubwa zaidi iliyo juu zaidi, wa alamatihim, na alama yao, shiddatu muadatihim, ni uadui wao mkubwa, lihamalati akhbari nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa wale waliobeba sunna za mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ihtiqaruhum lahum, na madharau yao kwao, wanawadharau, wa tasmiyatuhum iyahum hashawiyatan, na kuwaita wao ni hashawiya, wa jahalatan, na kuwaita wao ni wajinga, wa dhahiriyatan, na kuwaita wao ni dhahiria, wa mushabbiha, na kuwaita wao mushabbiha, wa halumma jarra, na wengineo. Utasikia jahamia wanaoita ahlusunna mushabbiha, sufia wanaoita ahlusunna wahabia, sururia wanaoita ahlusunna almadakhila au jamia. Kisikia watu wanaita ahlusunna jamia, wakiwaita wakiwanasibisha na Sheikh Muhammad Aman al-Jami rahimahullah ta'ala, au wanaoita almadakhila wakiwanasibisha watu kwa Sheikh Rabi' al-Madkhali, jua huyo sururi. Wa intasamma bisalafia, jua huyo ni sururi. Nenda kwenye Ajwibatul Mufida ya Sheikh Saleh al-Fauzani utawaelewa masururi vizuri ni kina nani. Ukiona hawa jamaa majamia au madakhila hao, au wanatumia jina salafia jadida, jua huyu sururi. Hivyo ndivyo waliosema ahlul ilm, na hiyo ndiyo alama yao. Kwa sababu ukiuliza, je, kwani salafia jadida ni kina nani? Tuambia mashehe wao ni kina Muhammad Aman al-Jami, mashehe wao hao ni kina Sheikh Rabi al-Madkhali, mashehe wao hao ni kina Sheikh Muqbil al-Wadi wa Yamani huko. Hao ndio waanzilishi wa hao jamaa. Ukiangalia Sheikh Rabi al-Madkhali ni katika wanafunzi wa Sheikh Ibn Baz. Ukiangalia Sheikh Muqbil al-Wadi'i ni katika wanafunzi wa Ibn Baz, wanafunzi wa Sheikh Al-Albani. Ukiangalia hivi, kwani Sheikh Albani anasemaje kuhusiana na hawa? Ibn Baz anasemaje kuhusiana na Sheikh Rabi? Utashangaa. Utashangaa. Kwa hiyo hizo ni katika alama zao. Hizo ni katika alama zao. Tumalizie na maneno ya Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, kisha tukapata iftar. وقال العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى، نعم سيما العلامة ابن القيم رحمه الله تعالى، أهل الإسلام في الناس غرباء، وإسلام kwa watu wanakuwa ni wageni, walmu'minuna fi ahli alislami ghuraba, na waumini kwa waislamu wanakuwa ni watu wageni, wa ahlul ilmi fil mu'minina ghuraba, na ahlul ilmi kwa wale maawamu almu'minin ni wageni pia, kwa sababu utashangaa kila siku atakueleza kipya. Amesoma, ni mtu ana ilmu, watu ni maawamu, kila siku ataonekana analeta vitu vipya, atakuwa ni mgeni. Ghuraba. Wa ahlu sunna, na watu wa sunna, alladhina, wale ambao yumayizunaha, wanaipembua, wanaitofautisha sunna, min al-ahwa, sunna kutokana na ahwa na mambo ya matamanio, wal bid'a na bid'a, hum ghuraba, na wao pia ni wageni. Waddauna ilaiha, na wale wenye kulingania kwenye hiyo sunna, asabiruna ala adha almukhalifin, wenye kuwa na subra juu ya maudhi ya mukhalifun, hum ashaddu haulai ghurba, ndio wana ugeni zaidi kuliko hawa wengine. Wale wenye kulingania sasa kwenye sunna, wenye kuwalingania watu kwenye sunna na kuachana na bid'a, wanakuwa ni wapya zaidi, onekana wameleta kitu mpya.
Hii dini mpya hii. Walakin, lakini haulai, hao wanaonekana wageni hao katika Ahlusunna, hum ahlullahi haqqan, ndio watu wa Allah wa haki kabisa, ndio walio kwenye haki. Fala ghurbata alaihim, hakuna ugeni juu yao, hawajaleta kitu kipya. Wa innama ghurbatuhum, hakika ugeni wao, baina al-aktharina, baina ya watu wengi, alladhina qala Allahu fihim, ambao Allah amesema kuhusiana na wao, wa in tuti' akthara man fil ard, na ikiwa utawatii wengi waliopo katika ardhi, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza katika njia ya Allah. Anasema fahaulai, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala endelea, anasema fahaulai humul ghurabau min Allah wa rasulihi, hawa ni wageni kutoka kwa Allah na mtume wake. Wa ghurbatuhum hiya alghurbatu almuhisha, lakini ugeni wao ni ugeni wa upweke, sio kwamba ni ugeni kwamba ameleta kitu kipya, ni upweke walionao. Alghurbatu almuhisha ni ugeni wa upweke, ni wapweke, wanaonekana watu pekee, wameleta kitu kipya. Lakini ukiangalia kwenye sheria hakuna kipya walichokuja nacho. Watanukuu yale yale waliyosema kina Imam Ahmad, watanukuu yale yale waliyosema as-sahaba, watanukuu yale yale waliyosema kina Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Na katika hili mfano uko wazi, Al-Imam al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala anaonekana ameleta dini mpya, dini ya Uwahabi. Ameleta dini mpya, dini ya Uwahabi. Wanasema hii ni madhehebu nyingine kabisa katika zile madhahibu al-arba, wanasema hii ni nyingine kabisa. Lakini ukiangalia Al-Imam Muhammad bin Abdul Wahhab ni Hanbali, madhehebu yake ni Hanbali, na ana risala ya fiqhi ameandika katika madhehebu ya Hanbali, katika fiqhi ni Mhanabila. Ama katika aqida na tauhid, ukisoma vitabu vya Imam Muhammad bin Abdul Wahhab vyote ni kama vile anafanya mukhtasar ya vitabu vya Sheikh al-Islam bin Taymiyyah na vitabu vya Ibn al-Qayyim rahimahullah, vyote utakuta marejeo ni huko. Yeye amefanya kama mukhtasari, amefanya mukhtasar, mambo yote amechukua kwa Sheikh al-Islam Ibn al-Qayyim wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala. Tumeelewana? Huyo ndo al-Imam Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kwa hiyo ukiangalia hakuna kipi alichokileta. Kiko wapi, liko wapi jambo jipya aliloleta al-Imam? Wanakosa. Kuna baadhi ya sehemu ikiwa wanasomesha kitabu al-Usul Thalatha, akasema hapana, usomeshe kitabu hicho ni ukafiri, hicho kitabu kina ukafiri mkubwa sana. Akasema hapana, ngoja tukisomeshe. Tukakisomesha katika majumuati za baadhi ya watu, akawasomesha kile kitabu mpaka mwisho. Kauliza, naombeni ukafiri mmoja tu aliyotaja al-Imam rahimahullah. Ni karibia mwezi sasa hawajaona ukafiri. Na kila tukisomesha unarusha peji ya risala ya kitabu hicho Usulu Thalatha ya kawaida, unarusha peji ile, unafanya tarjama kile kitabu, ni kama tarjama sherhe. Ukiangalia amesherehesha maulama, unafanya tarjama na baadhi ya vijifaida vidogo, unaangalia unadokoa dokoa kwa Ibn Uthaymeen, Sheikh Fauzan katika shuruhati zao, unawaeleza iko wapi takfiri hiyo ukafiri aliuleta. Lakini wallahi mwanzo wa kitabu hicho alisema kitabu hichi hutokisomesha hapa kwa sababu kinasomesha ukafiri, hivyo kabisa. Lakini kimeisha kitabu, iko wapi ukafiri wa shekhe huyu? Hakuna. Jamani, ukafiri uko wapi wa shekhe huyu? Kimya, hakuna, kwa sababu hakuna jipya walilokuja nalo. Ni mambo yapo, lakini kama vile yalikuwa yamesahaulika kiasi fulani, kama vile yalikuwa yamesahaulika kiasi fulani na watu kuyapuuza. Inshallah huko mbele kuna maelezo zaidi kuhusiana na masala hayo ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Kwa inshallah tuishieni hapa, niliomba kuendelea lakini hapana, acha tuishie hapa, tupumzike kidogo, istiraha. Kwa inshallah saa 3 kamili tunaanza kuanzia kwa hapa qala al-allama Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, tutaanzia hapa kwenye maneno ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala saa 3 kamili. Tusoma kidogo kidogo inshallah biidhnillahi al-karim. Jazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.